Wapi nduru ya mheshimiwa? Thank you very much. Patiana hapo.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Wapi nduru ya Mheshimiwa Letipila, mbunge wa Samburu North? Wacha sasa nimuite jirani yenu, mbunge wa Tharaka, Gitonga Murugara. Wapi nduru ya mheshimiwa wa Tharaka jameni?
Nĩ mũvea mũno munini wa mutongoi.
Huyu anajua Kikamba yote.
Ninene Kikamba Akamba mwiyaseo mwiyaseo ingi tukethanie na moko. Munini wa mutongoi badi musi nye nitawa Gitonga wa Murugara numite va Tharaka na nasiaiwe ku va Kitui tiguo na yu nathi kuu mwingo naungama nakwata kivila Kikamba icholile munini wa mutongoi yutokie vaa tumwetete munini wa mutongoi ena ripoti wa munene tiguo nikwithiwa yu twiasya bottom up tutetheesye a mwaitu amevaa na anala nini mevaa mukwate vinya tiguo.
Niguo. Niguo.
Sasa kupita hapo siniongee Kiswahili. Thank you so much.
Amejaribu, mpigieni makofi.
Asanteni sana. Mnapenda rais wenu kweli? Na mnapenda deputy wake? Umesikia watakuwa hapa mashujaa. Pia mimi nikuje na nipeleke salamu zenu huko Tharaka, Tharaka Nithi, mpaka huko kwa Wakikuyu na Wameru. Mko na wao jameni, mukakwatia serikali mukamekwatia nesa ai tambo nina moko alama kwa serikali. Thank you so much. Asante sana ndugu yangu Deputy President, hapa kwako ni nyumbani.
Thank you. Asante.
Nwinena Kikamba nesa muno na twikala na Akamba ameva onthe tiguo na yue nitethecia mwaitu na chawindi ebola mwana keva ukaba aya
Kabisa. Pio, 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 pio. Wapi yule? Wapi nduru ya Mheshimiwa Tharaka? 100,000.
100,000 mwathi mwe na mwikale nesa.
Thank you very much. God bless you. Amen.
Asante sana.
Asante. Wache niite sasa PS wetu, PS Jonathan Mweke, PS for Livestock. Wapi nduru ya Jonathan Mweke? Jonathan Mweke jameni.
Asante sana Your Excellency Naibu wa Rais, viongozi wote wamekuja hapa kuandamana na wewe. Hamjambo, mweyaene museo na mavinda onthe mwatindata mwikuo. Your Excellency, zile vikundi ziko hapa Kitui Central leo ni vikundi za kina mama, za vijana, za jua kali, za bodaboda, na tumekuja hapa kufanya ile kitu inaitwa empowerment. Vile tuliambia watu wetu tutawasaidia kimaisha, tuwainue kutoka bottom up. Hii ndio inaitwa kusema na kutenda.
Na kutenda.
Your Excellency, kwanza wacha niseme asante kwa sababu hii serikali inaongozwa na President William Ruto imetutambua sisi kama jamii ya Wakamba na ikatuweka ndani ya serikali kwa wingi. Here from Kitui Central tuko na Mheshimiwa Banda, yeye ndio presidential advisor maneno ya financial inclusion. Tulikuwa hapa na Commissioner Mwasia, nafikiri alikimbia mahali ingine. Tuko na mtu anasimamia KeRRA kutoka Mwingi West anaitwa Bwana Mwatu. Tuko na National Security Advisor anaitwa Monica Juma, na kuna viongozi wengi Mheshimiwa Rais ametupatia kazi katika hii kaunti yetu ya Kitui. Hata Boni Musambi ndio host, mnamjua ni mtoto wenu, Yeye ni director wa coordination huko Ikulu ndani ya State House. Kwa hivyo asante sana. Ya pili, kwa ufupi sana, Mheshimiwa Naibu wa Rais, zile projects zote umesema zishaanzishwa ama zinakuja kuanzishwa hapa karibuni. Mimi niko hapa ground kwa sababu mimi ndio macho ya hawa watu kuhakikisha hii maendeleo ya serikali imefika ground. And I can confirm, Your Excellency, hata zile manyumba zinajengwa hapa Kitui Town, tulienda huko kufanya inspection na viongozi wengine, imefika karibu fourth floor and the contractor told me ameajiri zaidi ya vijana 200 kufanya kazi kwa hiyo site. Kuna soko mingi zaidi ya 15 zitaanza kujengwa hivi karibuni, lakini ile ya Mwingi North Kamuongo is almost complete 98%, na hii ya Kakongo ya Mwingi West iko 85%. Lakini vile umesema, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Zombo kutakuwa na soko, hapa Kalundu Kitui kutakuwa na soko, Wikilile kutakuwa na soko, Kisasi, Kabati, Tulia na markets mingi zaidi katika hii area yetu. Your Excellency, this Mashujaa Day will be in Kitui County. Na tunasema asante kama watu wa Kitui kwa sababu serikali yote for one whole week itakuwa hapa Kitui tukiongelea theme ya energy, yani maneno ya stima. Na this stadium tulikuwa tumeongea na waziri wa sports, Your Excellency, ameniambia by next week latest 2 weeks contractor atakuwa ground kujenga stadium ya 10,000 seater international stadium hapa Kitui, almost worth 700 billion Kenya shillings. Tunasema asante kama watu wa Kitui. Tunajua sitima inafika kila kona. Mheshimiwa Naibu wa Rais, yule mtu anasimamia rural electrification anaitwa Rose Mtalaka, ni wa mahali kunaitwa No Mwingi Central, ni mtu wa huku kwetu, mumempatia hiyo kazi, anasimamia electrification for the entire country, na yeye ameallocate shilingi bilioni 2.2, 2.2 billion, tuhakikishe watu wamepata stima huku kwetu Kitui. Umeongelea maneno ya barabara na compensation, sitarudia, but Your Excellency, I just want to say the amount of development that will happen in Ukambani within these 5 years of President Ruto's term is more development that has ever happened tangu hii nchi yetu iundwe. Hakuna maendeleo kama hiyo ishaonekana huku kwetu Ukambani, Kitui, Makueni na Machakos, na tunasema asante sana. Najua tulikuwa tumechelewa kidogo kwa kuendesha hii development, Your Excellency, lakini tulikuwa na shida. Tuliambiwa na mtu alikuwa anaweka mitego huko State House kwamba sisi hatuna shares na hautapata maendeleo huku Kambani. But since you came in as the deputy president, sir, you can see now how we are moving, na hii maendeleo inakuja haraka upesi. So thank you very, very much. Hii mradi ya empowerment, Your Excellency, nikimalizia leo mumeona wenzangu, these are the chair ladies, chairpersons, chairs of all these youth groups and women groups na watu wa bodaboda. Kuna mtu hapa leo, Your Excellency, ataenda stock yake iongezeke double, mama wa kuuza kwa soko kwa sababu ya hii pesa. Kuna kinyozi yuko hapa, Your Excellency, ataenda kununua machine kwa sababu ya hii mchango imetoka kwa hawa viongozi. Your Excellency, hapa kuna mtu wa bodaboda ataenda kulipa loan yake ya bodaboda because we have empowered them from the bottom going up. So thank you very much for this program. And finally, before I sit down, by kwekani mutavye kendo. Ve ngomba obano weta wa speaker wa Kitui County Assembly. Eta wa Kevin Kinengo. Ni momwese. Mwana ona tunaneni na ketwa asia toi State House kulatia maendeleo. Na speaker eta ma MCAs 44 out of 61 kwikwe kalamthe na Musumbe William Ruto kana kono kuito tutetheke na tukwate maendeleo.
Na yu twiwa andu maumutabia aini maumumia mbungeni ya Kitui tondu ne utetea maendeleo andu maitu inywe ni mukwitikila ve mundu kuno Kitui aukita Kevin Kinengo. So Mr. Speaker, you are safe with your MCAs. We will protect you and continue working for the people of this county. Asanteni sana, Ngai amwathime mono na amwike nesa. Thank you very much, Your Excellency.
Wapi makofi ya Jonathan Mweke jameni? Ulikuwa umechanga?
Your Excellency, hawa watu walisema,
Ama mmemsamea?
Your Excellency, tulikuwa tumeongea na hawa watu wakasema kwa sababu nawatetea kila siku, leo wataniachilia.
Eh? Yeah. Sio hawa, uliongea na wengine, sio hawa. Bas, wapi makofi ya Jonathan Mweke jameni?
Your Excellency, mchango wangu leo ni 200,000 shillings.
200,000. Thank you. Thank you very much. Wacha sasa kwa ufupi nihite mwenye ametengeneza hii chadhi, Mheshimiwa Boniface Musambi Nzeve Nzau, Nzeve Nzau. Wapi nduru ya Nzeve Nzau, Nzeve Nzau, Nzeve?
Thank you, Your Excellency. Nzeve Nzau inamaanisha fresh air. Asanteni sana. Kitui Central hoye!
Oye.
Kikuo kana ni kiteu? Kikuo? Mumeona ndume kubwa sana. Mumesikia maneno? Thank you so much. Your Excellency, mambo machache sana. Jambo la kwanza hapa Kitui Central 2022 when I was vying for MP, Kitui Central ndio ilipatia rais kura nyingi zaidi Kitui County. Na ilikuwa number 3 Ukambani yote after Machakos na Mavoko. Kwa hivyo hapa waliniambia nikwambie rais yuko nyumbani. Rais yuko nyumbani? Hebu tuonyeshe kwa mkono kama hapa ni nyumbani kwa rais. Hapa ni nyumbani kwa Rais William Ruto. Na wakasema wako tayari kumpokea atakapokuja. Tutampokea Mheshimiwa Rais? Tutampokea Mheshimiwa Kindiki? Kabisa. Tutakuja kwa wingi. Mambo matatu na nimalize. Tunakushukuru kwa kufika hapa. Tunakushukuru kwa hiyo empowerment pamoja na Mheshimiwa Rais. Na hapa haturudi nyuma. Hapa tumesema ni ati tumesema ni
Tutam. Tutam.
tunaomba tu mambo machache utakaporudi, na tunajua ya kwamba utatusaidia. Number one, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu Rais, ni kwamba kuna barabara pale inatoka Chanzu inaelekea Kangalu, Katulani, Maliku, Kabisuni, inaenda mpaka Wote. Contractor yuko kwa site, tunashukuru, but he is too slow. Ako slow sana, wamama wamekunywa vumbi miaka yote na hatuoni lami ikisonga. Hawa wamenituma wakaniambia huyo contractor aongezwe speed kidogo. Mumenituma hivyo? Wangapi wamenituma hivyo? Number 2, Mheshimiwa Naibu Rais, mimi najua roho yako ni safi. Kama kuna deputy president uliwahi pata, ai, mwenye roho safi ni huyu profesa. Very humble. Kuna timu hapa inaitwa Dynamo FC. Mheshimiwa Naibu Rais, hii timu imeongoza Sub County League number 1, County League number 1, Division Regional League number 1, Division 2 number 1. Sasa wanacheza Division 1 ndio waende Premier League. Na hii timu, Mheshimiwa Naibu Rais, inasafiri na matatu kwenda Mombasa, kwenda Bungoma, and they are really struggling. Na hawa ni supporters wa Mheshimiwa Rais. Kwa heshima yako ukirudi, jaribu kupanga uone kama tunaweza tafuta kamini basi hivi kidogo, tuwasaidie na hiyo basi ili waanze kusafiri kila mahali. Na mwisho kabisa nikimaliza, kwa sababu niko nyumbani, kuna kijana hapa anaitwa Nicholas Kivuva, mbio mbio asogee hapa. Huyo kijana alikuwa mwalimu, and in the year 2019 huyu kijana alifutwa kazi ya ualimu. Simama tu hapo hapo hapo. Alifutwa kazi kwa sababu ya maneno ambayo yalitokea tokea hapa na pale, na wakaenda kotini kwa sababu Kenya believes in the rule of law. Na walipoenda kotini, kijana alishinda kesi last year mwezi wa 3, na koti ikaamrishwa arudishwe kazini Na apewe namba ya ualimu, lakini up to now kijana huyu anateseka sana. Mimi nanyenyekea Mheshimiwa Naibu Rais, tafadhali barua iko hapa, mrudishe kazini. Kwa hayo machache, Mungu akubariki sana Naibu Rais. Karibu Kitui Central, we love you so much.
Ama namna gani? 100,000. Thank you very much. God bless you. Asante sana. Patiana hapo. God bless you. Sasa mimi nauliza huyu Boniface Musambi Nzeve Nzau anatosha hatoshi? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione wala anasema Nzeve Nzau anatosha, jameni, anatosha. Wa hiyo mambo ameomba, si ameomba mambo matatu, yote itafanyika. Yote itafanya nini? Si serikali imefika hapa leo? Iko serikali ingine? Si ni mdosi peke yake hayuko hapa? Na nikiwa hapa na represent yeye. So tutashindwaje na hiyo mambo matatu? So hiyo mambo ya transport ya vijana tutashughulikia. Hiyo mwalimu ambaye anapaswa arudi kazini tutarudisha. Na vile vile barabara ya Kwanzou, Chanzou, Katulani kwenda Maliko, Kavizoni mpaka wote ijengwe isijengwe, iharakishwe isiharakishwe, tuharakishe mbio mbio kama gari ya miraa. Wangapi wanasema barabara iharakishwe jameni? Wacha tumalize mkutano. Hii speaker mtashikilia huyu speaker wetu huyu. Ingumbao, Motongoi. Nisimame na huyu speaker. Rais asimame na huyu speaker. Huyu kijana huyu. Na nyinyi mtamshikilia. Wangapi wanasema speaker anatosha, speaker anatosha? Asante sana. Alikuwa amesalamiana. Wacha kwa njia ya kumalizia niseme ya kwamba hii program ambayo tumeleta hapa, wale wanaiweka mzaha wajue ya kwamba wanakosea wananchi heshima. Waswahili walisema kutoa ni moyo si utajiri.